Ikiwa ni siku ya nne ya wiki ya utafiti pamoja na ubunifu Chuo Kikuu cha Dodoma, leo nimekuleta hapa ndaki ya sayansi asilia na hisabati, ndaki ambayo imebebwa na idara tofauti tofauti zikiwemo idara ya chemistry, idara ya physics, idara ya hisabati pamoja na takwimu. Lakini hawa watu bwana wanahusika na shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya katika ndaki hii. Nimeona pale nje kuna shughuli nzima ya kilimo, lakini pia nimeona kuna mabwawa ya samaki makubwa kwelikweli. Lakini pia ukipita huku nje utaona kuna mboga mboga, kuna bustani za matunda na vitu vingine kama hivyo ambavyo wanavifanya. Lakini watu hawa wa ndaki ya sayansi asilia na hisabati, kozi ambazo wanazisoma zinawapa nafasi wao ya kubuni vitu tofauti tofauti ambavyo baada ya vitu ambavyo wanavisoma wakiwa chuoni na wakitoka hapa wana nafasi kubwa ya kwenda kujiajiri wao kama wao. Lakini nimetembelea meza moja baada ya nyingine, nimeona bunifu ya tofauti kweli kweli. Hii imeandikwa ni an automatic and intelligent greenhouse control system. Mimi sijui inafanyaje kazi, lakini niko na mwanafunzi hapa ambaye yeye ni msimamizi wa hii project na nimemkuta hapa. Natamani aende akatuelezee kwa undani hii system inafanyaje kazi na kwa nini wameamua kubuni system ya namna hii. Je, wameangalia sana vitu ambavyo wanavifanya wao kama watu wa ndaki ya sayansi asilia na hisabati, au je, huu mtambo wameamua kuuelekeza katika jamii ambayo inatuzunguka? Lakini mwanzo kabisa wamenipa maelekezo kwamba watu wanaohusika na kilimo huu mfumo unawahusu moja kwa moja. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Huu mtambo unaitwaje?
Unaitwa an automatic and intelligence greenhouse control system. Yeah.
Huu mtambo unafanyaje kazi na kwa nini mmeamua kubuni huu mtambo na mmefanya wapi tafiti mpaka mkaona kuna uhitaji wa kuwa na mtambo kama huu?
Mtambo kama hizo unavyojieleza kwamba hii ni intelligence, ina maana una control baadhi ya mazao. Kwa hiyo kama tunaona tuna dashboard yetu hii, umeona, ambapo ukianza kwanza unakuwa iko off, then unaiwasha. Ukiwasha hapa na kuona kwamba kuna chagua aina ya zao unaotaka kupanda. Tumefanya hivyo kwa sababu tunajua kwamba ili mazao yaweze kukomaa au kuwa vizuri lazima kuna hali ya hewa, kuna nini, kuna joto. Umeona? Kwa hiyo humu ndani tumeweka kuna hii humidity ambayo itaweka mazingira mazuri kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hilo zao fanyeje kukua vizuri. Ya, tunakuja kwenye dashboard yetu hapa, tumeona kuna aina za mimea kupanda ambayo utachagua. Sasa tunafanya hivi kwa sababu kuna mwingine unakuta hajui hali ambayo inahitajika kwa ajili ya zao kutoka. Kwa hiyo tukija kwa mfano amesema chagua aina ya zao, na ukianza na tango itakuja hapa, itaonyesha kwamba tango inahitaji temperature hii hapa 25 na humidity ya 60 inaweza fanyaje ili iweze kumea vizuri. Kwa hiyo
Temperature ni nini na humidity ni nini?
Temperature nasema kwamba ni hali ya ni joto. Humidity ni hali ya hewa. Unajua tumesoma kwamba for darasa la kama somo la kwanza la pili kwamba mmea uweze kukua unahitaji upate jua, mwanga na nini na hewa, si ndio? Yeah. Kwa hiyo kwenye dashboard yetu hapa, hii ni temperature ambayo inasoma humo ndani. Umeona? Kwa hiyo tumetengeneza kwamba unaweza control kwa sababu kwamba tango ili iweze kuwa vizuri inahitaji temperature 25, humidity ya 60. Kwa hiyo endapo kama hapa imezidi inabidi tunaishusha kwa hii button ya chini. Na kwa tunashusha temperature inashusha. Imezima. Kwa hiyo taa inazima kwa sababu tayari hii temperature kwa ndani inatosha kwa ajili ya nini? Ya hiyo zao. Yeah. Endapo itakuwa iko slow, yaani iseme kwamba temperature ni ndogo, hapa taa itafanyaje? Itawaka kuweza kui sustain hii. Yeah.
Huu mfumo ni wa tofauti kidogo. Ni vitu gani ambavyo mlizingatia mpaka mkaamua kubuni kitu kama hichi kwa college ambayo mpo ninyi?
Yeah. Ukiangalia kwa CNMS kwa nje kuna greenhouse, lakini ile haina control. Ina maana yeye inategemea tu hali ya hewa ya kawaida. Ila sisi tumeamua kuweka mfumo kwa ajili ya kucontrol environment ya kwenye greenhouse. Yeah.
Sawa, na nani yuko nyuma ya hii project?
Tuko na Mr. Pasco. Yeah, tunashirikiana. Yeah.
Sawa, na ukiangalia ni wiki ya utafiti lakini pia ni wiki ya ubunifu. Tunaangalia ni vitu gani ambavyo mmefanya vya tofauti kutofautiana na watu wengine, lakini unahisi wewe kwa hii project ambayo mmeiandaa pamoja na mwalimu wenu na timu kwa ujumla inaenda kuwa na impact gani kwa wana CNMS? Inaenda kuwa na impact gani kwa watu ambao wanasimama kwenye kilimo?
Yeah. Tumedesign kwa sababu hii ni innovation. Tumeona iliyokuwepo ambayo iko kule nje kwamba haina hizi control.
Kwa hiyo tumedesign kuweza kusaidia sasa hata kama napanda mazao, zile mazao yao wanajua namna gani ya kuweza kuicontrol. Yeah.
Unawaambia nini wale wanafunzi ambao wana uwezo wa kubuni vitu tofauti tofauti lakini still hawajiamini na uwezo wao?
Mwanasayansi siku zote anapenda kujaribu. Na pale unapojaribu ndio unaweza kupata impact. Kwa hiyo tunashauri kwamba wasikate tamaa, ni kuendelea tu kile ambacho wanacho waweze kuleta product.
Ni nini wito wako kwa management ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kupata nafasi ya kuonyesha project kama hii?
Wito wangu ni kwamba ku accept kile ambacho, kwa sababu ionekana kitu ambacho ni kizuri kiwe acceptable, kiweze kuleta product nzuri katika chuo chetu. Yeah.
Nakushukuru sana.
Asante.